Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa nafasi. Nashukuru pia kwa kuwa mchangiaji wa mwanzo jioni hii. Mheshimiwa Spika, mimi ni mjumbe kutoka kamati ya usemi. Sehemu kubwa ya taarifa ulioiona, manake hata mimi mawazo yangu yapo hapo. Nitakwenda kwenye maeneo machache kwa msisitizo, Mheshimiwa Spika. Eneo la TARURA kama tulivyoongea kwenye kamati, Mheshimiwa Spika, wenzetu wa TARURA kwa kweli wanafanya kazi kubwa. Na niseme Mheshimiwa Spika, kipindi hiki ambapo tuko kwenye majira ya mvua, ukienda maeneo mbalimbali nchini, maeneo mbalimbali barabara zimekatika. Kwa hiyo swala zima la mfuko wa TARURA katika eneo la dharura, tukizungumzia kuongeza fedha ni kwa maana hiyo, eneo la TARURA upande wa dharura. Kila sehemu Mheshimiwa Spika, ukienda Katavi, uko kote mvua zinakonyesha, hata maeneo mengine ambapo hakuna mvua. Kwa hiyo eneo la kuongeza fedha, Mheshimiwa Spika, nilikuwa naomba sana. Lakini eneo la TARURA pia Mheshimiwa, nilikuwa naomba, kuna baadhi ya maeneo, kuna miradi mingine kwa kupitia TASAF unaweza ukakuta wananchi kwa maana ya kujipatia kipato wameelekezwa kwenye utengenezaji wa barabara, wengine wamefikia hatua ya kuchimba mitaro. Pointi yangu ni nini Mheshimiwa Spika? Ikiwa kazi nzuri imefanywa na wananchi kwa kupitia vyanzo vingine kama TASAF au mfuko wa jimbo, kazi hii nzuri isipounganishwa na kazi za TARURA hautoiona thamani yake Mheshimiwa. Fedha nyingi inaweza ikapotea eneo hilo, lakini ilikuwa inapendeza. Barabara nzuri ikifunguliwa, mitaro ikichimbwa, basi na wenzetu wa TARURA wazipokee kazi hizo ili kuwe na uendelevu wa shughuli. Naomba nitoke hapo Mheshimiwa. Eneo la pili ni kuhusu TAKUKURU Rafiki. Mheshimiwa, mimi nishukuru tumepitia kwa kupitia kamati na tukaona mpango huu ni mwema, ni mpango mzuri, swala zima la TAKUKURU Rafiki. Kwa maana siku zote tunaambiwa kama hujafanya utafiti hauna vielelezo usiongee. Wenzetu wa TAKUKURU Rafiki wanatuambia asilimia 81.5 inazungumza kwamba rushwa ni tatizo nchini, lakini asilimia 92 wako tayari kwa mapambano dhidi ya rushwa na kuwapa ushirikiano maafisa wa TAKUKURU. Pointi yangu ni nini? Mwelekeo wa dunia kwa sasa hivi Mheshimiwa, au ulimwengu, ni kuzuia rushwa kabla haijatokea. Na kwa kupitia TAKUKURU Rafiki pia nao wamejikita huko kwa maana ya kuzuia zaidi. Wenzetu hawa kwa kupitia TAKUKURU Rafiki, na nimeeleza hivyo kwamba asilimia 92 wako tayari kutoa ushirikiano. Lakini wenzetu wa TAKUKURU, Mheshimiwa Spika, peke yao hawawezi, ni wachache, peke yao hawawezi, lazima wapewe ushirikiano. Na mimi niseme Mheshimiwa, tutaishia kuwalaumu watu hawa. Yaani mtu kama ni katika halmashauri, kama ni katika jiji, kama ni katika manispaa, usitimize wajibu wako, umemsainisha mtu ameingia kwenye kazi, mkataba ueleweki, baada ya hapo mtu huyo kapotea, amepotea kwa uzembe wa wewe kutomshirikisha kwenye mikataba. Ikifika hapo unasema TAKUKURU njoeni, wakati wajibu wa kwanza ulikuwa ni wa kwako. Kwa hiyo ninachotaka kusema nje ya hapo Mheshimiwa, tutabebesha watu lawama, lakini na mimi nilikuwa naomba turudi. Ndio maana Mheshimiwa, swala zima la TAKUKURU Rafiki inatuelekeza kwenye uwajibikaji wa pamoja. Lakini mbali ya uwajibikaji wa pamoja, Mheshimiwa, mimi majuzi nilikutana na familia moja, nikaambiwa na mzazi wake, anaambia mwanangu, hata ukimpa fedha kiasi gani, ni mtoto mdogo, ukimpa fedha sana sana ataileta kwa mama yake, hakuna mahali atatumia, atafanyaje? Nataka kujifunza nini? Yaani mtoto mdogo akiwa na umri mdogo anaanza kujengewa maadili. Hili ndilo, hili hapana, hili ndilo, hili hapana. Kwa hiyo kwake, yani fedha, yule mtoto mdogo amefika mahali ambapo hata kama atakwenda kwa makuzi hayo, anajua hiki kinanihusu, hiki hakinihusu. Mheshimiwa, nikisema hilo nataka kumaanisha nini pia? Bado Ukiacha uwepo wa vyombo hivi, na vyombo hivi kwa utamaduni vina asili ya mabavu kidogo, lakini tutoke nje ya mabavu. Kila mmoja hapa ana dini yake, Mheshimiwa Spika. Wapo Wakatoliki, wapo Waislamu na wengine hawana dini, lakini bado siku zote, kwa mfano mimi ni Mkatoliki, ukienda kwenye amri pale kuna sehemu unaambiwa usiibe, usiseme uongo na vitu vingine vya namna hiyo. Kwa hiyo kwenye maadili yetu ya dini yatuelekeze kwenye kusema hili hapana, Mheshimiwa Spika, hili hapana. Nimesikia kengele ya kwanza hiyo. Kwa hiyo mimi nachotaka kusema ushirikishwaji wa pamoja, wenzetu peke yao pamoja na nia yao njema, bila watu kuwasaidia hawatoweza. Sekretarieti ya ajira. Mheshimiwa, niwashukuru sana watu wa Sekretarieti ya ajira, na hasa kwa sababu kulikuwa na maombi, vijana wanasafiri umbali mrefu kwenda kufanya usaili. Leo Sekretarieti ya ajira kwa kupitia Mheshimiwa Jenista pale wamesikiliza kilio cha wabunge. Sasa hivi usaili umepelekwa kwenye kanda. Na mimi niseme hili ni jambo jema. Wakati ule ilikuwa watu wanasafiri, atoke Katavi, atoke Mwanza, atoke wapi, labda kuja Dodoma au kwenda Dar es Salaam. Wazazi vipato vidogo. Lakini nitoke hapo, tumekwenda kwenye kitu kingine ambacho nacho naomba kiendelee kufanyiwa kazi. Habari ya kupata ajira kwa kigezo cha kwamba umepitia JKT, niombe kamati imeelekeza, kwa sababu nafasi za JKT hazitoki kwa kila huyo. Ukituacha sisi, mimi ni namba Z 2639 Operation Kambarage ya kutoka tarehe 15 Juni 90 mpaka 14 Juni 91. Sasa sisi wa miaka hiyo ilikuwa ukisema mtu awe na sifa ya kupita JKT ni kwa sababu ilikuwa tunapita kwa mujibu wa sheria. Sasa hivi nafasi ni chache, ukija na kigezo kwamba mtoto lazima apite JKT wakati akupewa nafasi ya kwenda JKT, tunawanyima nafasi hiyo. Kwa mheshimiwa, nilikuwa naomba kigezo cha kwamba lazima mtu apite JKT, vinginevyo tutimize wajibu wetu kwa kuhakikisha wote tunawapeleka JKT afu tuwahukumu baadaye. Mheshimiwa Spika, kwa kuheshimu muda naomba kuishia hapo.